Mungu ni roho, nao waabudio yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza habari ya ibada kwa taifa letu la Tanzania, Mbeya ina sehemu kubwa. Mungu aliipendelea Mbeya. Wokovu ulipokuwa unafika, Mbeya ndio iliyochaguliwa kupokea wokovu. Mungu akatengeneza ibada. Historia ya kanisa inasema pale Igani Mungu aliteremka, baadhi ya wazee waliochaguliwa wakafanya mambo makubwa wakiwa watu duni. Mungu akatembea nao kwa maajabu sana. Injili ikaruka ikaenda mikoa mingine mpaka baadhi ya nchi zinazotuzunguka, lakini chanzo ni Mbeya. Ndio maana unaona waimbaji wengi, mimi nafikiri kama sio 80% basi ni 90. Lakini ngoja niseme kwa kifupi sana haya maneno ambayo Yesu alikuwa anazungumza. Yesu huduma yake kule Uyahudi haikuwa na kibali kwa ndugu zake, na alikuwa akitembea miji na vijiji. Biblia inasema alipofika Samaria alikutana na mwanamke mmoja kahaba. Ule mjadala ulikuwa mkali, wakajadiliana mpaka ikafika sehemu akatoboa siri ya ibada. Saa inakuja, saa ipo, wamwabudio halisi hawatamwabudu Mungu kule Yerusalemu wala kwenye mlima wa Samaria, watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Ukisoma mistari mingine anasema Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Kwa sababu gani? Yeye ni roho. Ndugu zangu, ibada ya kweli ili uifanye vizuri, sifa za ibada ya kweli, moja, lazima Mungu huyo anayeabudiwa aabudiwe katika roho. Kama hataabudiwa katika roho, hakuna ibada hapo. Ni watu wameamua kujikusanya tu, wanaamua kutengeneza utaratibu wa kidini. Ibada zozote tunataka roho ashike hatamu, akutane na mahitaji ya watu, akutane na haja zao. Leo watu wanatamani maombezi. Sikiliza nikwambie, wewe unatamani maombezi, unakwenda kwenye vituo vingi, utaingia hasara. Tengeneza ushirika na Mungu, ujue kumwabudu Mungu vizuri, utakutana. Mungu anataka ibada, sio ibada tu za ibada za roho. Yule ambaye atakufanyia connection yake na Mungu ni Roho Mtakatifu, yeye ndio mwenye ibada. Sasa kweli inasimama badala ya utakatifu, usafi. Anaabudiwa katika roho. Sasa kweli inasimama katika usafi wa kiroho na kimwili. Hapo ndio penye shida, hapo ndio kesi ziko nyingi. Wengi wanatamani sana wamfuate Mungu, wanashindwa kuwa wasafi. Hiyo ndio shughuli pevu. Na mimi nawaombea ndugu vijana wangu waimbaji, Mungu anaweza akawatumia mkatikisa Tanzania hii na mbingu zikatikisika. Tunzeni usafi. Vazi lazima